Classic 105 Kasheshe.
Kuna kitu ulinitumia hapa ya Wajackoyah na unafikiri mnachukua huyu jamaa for jokes, eh?
Yeah.
You know it's a high time we started taking this guy seriously. Ameanza kuappeal to another, kuna group ameanza kuappeal.
That's true.
Sitasema ni watu wa bangi ndio msiseme tuko wengi, hapana.
Eh.
Eh? Huyu Wajackoyah ha, ha. Wewe acha.
Hebu read those mathematics.
Hizi vitu ulinisomea soma, ni wewe unajua kizungu.
Eh?
Wewe ndio ulikula school fees lakini ukarudi na kizungu. Eh?
I say, I cannot believe it. This is the mathematics of George Professor Wajackoyah. He said a standard bag of marijuana, 50 kgs, goes for $3.5 million. Using Yala Farm, we can produce close to 30,000 sacks annually. When you use your mathematics well, that's a revenue of close to 105 billion US dollars. When you change it to Kenyan currency, that's 10.5 trillion. Kenya's debt by now is 11 trillion. So in 1 year, we are done. Kiangai.
Then
Then we have snakes. A snake, 90 kgs goes for close to 6 million. So we supply 1.2 million snakes annually to China. That's close to 7.2 trillion annually. The debt that we could have done in that year plus the remaining 6 trillion shillings unused will then finance our budget of 3.5 trillion in a 2-year financial cycle. Then the government will collapse any tax subjected to anything, meaning that bread will reduce to 10 shillings or so. Let's change our country, Kenya, for once. Kiangai. Freedom is coming soon. Hashtag Wajackoyah the fifth. Yema.
unajua alikuwa Embu na kulijaa vibaya sana over the weekend.
What do you mean? Hey.
And you think it's a joke. You know hii kitu ni perception, just like religion. You need to give people hope.
True.
Wa imagine. Mtu akienda pale kupiga kura hata akiimagine atanunua mkate 10 shillings. Kimchezo mchezo anaweka Wajackoyah.
Haki.
Kitu sielewi ni hii snake. Unajua hapa ndio bangi ndio inaingilia hapa bangi. Because unajua ngoja kama ng'ombe unajua unaitishaka mbegu. Eh? Sasa utakuwa unaambia hata wewe unisaidie na mbegu ya cobra nishika
Hapo ndipo ushikanishi.
Hapo ndio kidogo hiyo ya nyoka kidogo.
Lakini the bangi makes sense, eh?
Wakulima wa nyoka ASK tunakutana wapi? Sisi ni wakulima, hiyo kidogo, lakini hiyo ya bangi.
Hiyo unaelewa.
Hiyo ya bangi. Juu watu wengi wamevuta hapa Kenya na wasemi, hata kama hukuvuta ulivutishwa.
Actually, why can't they think of actually these mathematics? Because they make sense. These mathematics make sense.
Hiyo ya bangi. Na unajua mna assume Wajackoyah. Haya. Sasa mimi nimeanza kumfikiria vi different sana. Na anaweza pula surprise hapa. Na huyo mtu anasema atoe kilemba, hata Nameless pia atoe yake. Hatoi.
Kama Wajackoyah anatoa Nameless atoe yake na Red Sun.
Haki. Sijui wanatoaga saa ngapi? Mnalala nayo.